Kuliko nyingine zipo kutokana na hadithi, vipimo vya hadithi, kwa sababu wajua sisi mara nyingi tumekuwa na matatizo. Mimi nikienda nikiipata hadithi yoyote naichukua, madamu umeambiwa qala Rasulullahi, qala al-Imam Ali, qala al-Imam al-Hasan, qala al-Imam Sadiq, mimi naichukua, ambapo yatakikana niingie katika vipimo vya hadithi niangalie ni kweli qala Rasulullahi au hakusema, kwa sababu kuna baadhi ya hadithi utakuta katika vipimo unaambiwa hawa wapokezi kuna watu ndani si waaminifu, na hii si kwamba ni kwa mashia peke yake, kwa mashia na masuni kuna vipimo maalumu vinavyothibitisha kwa kuwa hizi hadithi kweli zimeswihi, ndio zinafaa kunasibishwa na wale waliosema. Sasa ikiwa imeshaswihi, pia kuna daraja tofauti tofauti. Kuna zile hadithi ambazo mfano wenyewe wanaziita ahad, kwa sababu baadhi ya zile hadithi ahadi ni zile hadithi ambazo hatuwezi tukasema ni moja, la, ni hadithi ambayo nafsi yako haitofika katika utulivu. Kwa maana unaweza ukaambiwa hii hadithi ni sahihi, lakini pengine ni hadithi moja, ni hadithi mbili. Kwa hiyo ikiwa ni jambo zito ile hadithi imezungumzia, utakuta bado nafsi yako haijastakiri, haijatulia, haijawa na itmiinan. Lakini ikiwa ni hadithi mfano imepokewa na watu 10, 20, 30, wewe mwenyewe unaona nafsi pia inatulia. Kwa hiyo kutokana na uzito wa hizi hadithi utakuta ahadithi mutawatira hizi ambazo zimepokewa na watu wengi, kwa maana hawa watu hawawezi kukubaliana au hawawezi kukaa pamoja wakautengeza ule uongo. Kwa hiyo we mwenyewe unaona huyu mmoja amepokea ametoka sehemu fulani, mmoja ametoka sehemu fulani, mmoja sehemu fulani. Sasa unakuta hawa wote hawawezi kuwa wamekaa pamoja hata wakakubaliana wakaja kutusingizia uongo. Kwa hiyo utakuta nafsi yenyewe inatulia. Sasa kutokana na vipimo kama hivi, ikiwa hata kutagongana hii hadithi ambayo ni mutawatir ambayo imepokewa na watu 30, 40, 50 na hii hadithi ambayo imepokewa na watu wawili, watatu au mtu mmoja, ikiwa zitakuwa zimegongana, wazi wewe utaitanguliza hii kuliko hii. Na ndipo hata katika Qur'ani tunaambiwa kuna ayat muhkamat wa ayat mutashabihat, na wale alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha. Kwa maana hata hizi aya kuna wakati utaona mfano ile baadhi ya aya mfano zinakwambia ujuhun yawmaidhin nadhira au yadullahi fawqa aydihim, si zipo, lakini huku tunaambiwa laisa kamithlihi shay'un. Sasa wewe unaona mbona zimegongana, na zote ni aya kweli zimeswihi kwa kuwa ni aya za Qur'ani zimethibiti. Nitaitanguliza ipi niache ipi? Je, nikitanguliza hii nikiacha hii na maana hii haitofanya au la? Kuna tafsiri ya kuzifanya hizi ziwe pamoja. Kwa hiyo katika hadithi pia zipo njia kama hizi za kutanguliza hadithi, na ikiwa itakuwa hakuna uwezekano wa kuziweka pamoja, kama wenyewe wanavyosema aljamu aula min at-tarh, kwa maana kuziweka pamoja ikiwa uwezekano upo ni bora kuliko kuzitupa. Kwa hiyo baada ya nukta hiyo, kwa maana ikiwa itakuwa sasa baadhi ya hadithi kweli zimegongana na zile wanavyosema wenyewe ni ile taarudh ambayo ni mustaqir, ambayo hakuna uwezekano wa sisi kuziweka pamoja, basi utatanguliza zile zenye uzito. Na isitoshe pia ikiwa ni mutawatir ikigongana na hii, kuanzia mwanzo hii haiwezi kusimama na hii, kwa sababu hii ina aulawia na inapewa uzito zaidi kuliko hii hadithi ahad. Lakini katika mambo ya uliyoyasema kuhusu mlevi au kuhusu mtu muovu, Uislamu haukutuambia tuwapige vita, na ndipo mitume wametumilizwa kuja kufanya kazi gani? Kuja kuwatoa hawa katika hiki kiza, kuwatoa katika huu uovu, kuwaleta katika hii bandari, katika hii forodha ambayo inastahiki watu wapelekwe, au kuwaingiza katika jahazi kama hili. Kwa hiyo hii ndio kazi ya mitume na hii ndio kazi ya ulezi pia. Kwa hiyo iwapo mtu atakuwa yeye ni shekhe, ni mlezi, hawa wanastahiki kufuatwa na kukumbushwa na kuedhewa, kwa sababu yeye mwenyewe Nabii Allah Nuh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia miaka mingapi? Alfa sanatin illa 50, kwa maana miaka 950 alikuwa akiwalingania, hakuwakimbia. Kwa hiyo si kwa maana mtu akiwa mlevi basi tumpige vita au tumkimbie, la, ni kumnasihi. Fadhakir Fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kweli inawafaa waumini. Lakini sifa moja muhimu sana ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali ni al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Kwa hiyo sio kukimbia au sio kuwapiga vita, hapana. Mwenye kupigwa vita kama nilivyosema ni yule ambaye atakuwa ni adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yule ambaye yeye atakuwa amesimama kuupiga vita Uislamu, lakini sio kwamba kila mtu ambaye si Muislamu apigwe vita. Aya za Qur'ani, mfano kuna aya moja inasema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, wale ambao hawakuwapiga vita, hawakuwa ni maadui zenu, hawakusimama kupambana na ule ujumbe, kwa sababu kuna wengine ni ujumbe haujawafikia, kwa sababu tusifikirie kwa kuwa kila mtu ujumbe umemfikia kama vile tulivyofikiwa sisi. Kwa sababu hivi sasa kuna Waislamu wangapi Uislamu wake ni ule ule aliozaliwa nao, hana anachokijua. Baba na mama wanaswali naye anaswali, baba na mama wanafunga naye anafunga, lakini hakuna anachokijua, na yeye anaamini kile anachokifanya ndiyo sawa, na huwezi ukamuonyesha chochote ukamwambia kwa kuwa hiko unachokifanya si sawa. Kwa hiyo hata upande mwingine pia ni hivyo hivyo. Sasa utapata kuna watu namna hii na si maadui wa Uislamu wala hawakuwapiga vita Waislamu hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema sikuwakataza kuwafanyia wema watu kama hawa, muwafanyie wema, muishi nao vizuri, na huu muamala mzuri tunapoamiliana nao ndio utakaosababisha kutia mapenzi katika nyoyo zao za kuupenda Uislamu. Na ndipo kuna hadithi kama sijakosea, ima ni al-Imamu al-Kadhim au ni al-Imamu Ridha, mmoja alikwenda kumuuliza kwa akamwambia, mimi mamangu si Muislamu na ananihitaji sana, je, nifanyeje? Na yeye ilikuwa si Muislamu, akaslimu kupitia kwa Imamu alayhi salam. Sasa Imamu akamuhusia sana kumtendea wema mzazi wake. Yule aliporudi yale mazuri alipokuwa akifanya na yule mzazi wake, mpaka yule mzazi akashangaa, akamwambia, vipi, mboni ulikuwa huko namna hii, sasa umebadilika? Akamwambia, hii dini niliyoiamini na huyu mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa ali niliyekwenda nikamfuata yeye, yeye ndio ameniamuru nifanye haya. Kwa hiyo hii dini yangu ndio imeniamrisha haya. Ndio Mwenyezi Mungu hata katika Qur'ani anasema wabilwalidaini ihsana, mfano isipokuwa wakikuamrisha kumshirikisha Mwenyezi Mungu, hapo ni masala mengine, lakini madamu yoyote hajakupiga vita, kwa hiyo sisi inatakikana tuishi nao vizuri. Wala hatukuamrishwa tuwe maadui wa kila mtu. Adui ni yule aliyempiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile tunavyosema mfano Mazayuni, kwa sababu wale wanatupiga vita na kila leo wanatupangia mikakati ya kutumaliza. Kwa hiyo sisi tuna haki ya kupambana nao, lakini ni tofauti na wasiokuwa wao au wasiokuwa maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utapata historia au tarikhi za mitume na maimamu vile walivyokuwa wakiamiliana na wasiokuwa Waislamu, mpaka kuna wengine wakislimu. Kama kuna kisa kimoja, ijapokuwa sijapata masdari yake ya uhakika, wanasema kulikuwa na mtoto mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi, alikuwa si Muislamu, ni Muyahudi au ni Mkristo. Ilikuwa kila Mtume akipita yeye yuwa mdhihaki, mara nyingine yuwa mtupia vitu na nini. Sasa kama siku mbili tatu nne, Mtume akamkosa, akawa hamuoni. Alipomuulizia akaambiwa kwa kuwa mtoto ni mgonjwa. Akasema basi yeye haji kututembelea, wacha situmtembelee yeye. Yani Mtume anaihesabu ile ile yeye kumdhihaki na kunini ni watutembelea. Mtume akaenda na baadhi ya maswahaba. Alipogonga yule mama kumuona Mtume akaanza kubabaika, akakimbia mbio, umwambie mtoto wako yule ulikuwa ukimchezea siku zote leo amekuja kukulipiza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi alipoingia, yule mtoto anababaika, yuko kitandani, watetemeka. Ndio Mtume akamwambia, la, mimi sikuja kukulipiza kisasi, wala sisi Uislamu hatulipi Maovu kwa maovu, tunalipa maovu kwa mema. Kwa hiyo ilisababisha yule mtoto mpaka akalia na mwisho akamkumbatia Mtume akapiga shahada, na ndio ilikuwa ni kifo chake. Yani ukikuta ule muamala waliokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi na maimamu wakiwafanyia watu wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo atakana tuishi nao vizuri na tuwafanyie uadilifu, ndio ile unsur akhaka dhaliman au madhluman, akiwa amedhulumiwa utamnusuru kwa kuwa anastahiki arudishiwe haki yake. Akiwa amedhulumu ni kumuonyesha njia sawa, si kwa maana ikiwa ni ndugu yangu amemdhulumu asiyekuwa Muislamu basi mimi nimsaidie. Ndio kama haya niliyoyasema, kwa sababu tunatanguliza kipimo ambacho kisichofaa, ndio mara nyingi tunawatetea watu wasiostahiki kutetewa.